Tungependa ku wataarifu wananchi kwamba hii bidhaa sasa hivi inapatikana wakati huu. Lakini mbali na TV tumeweza kufanya punguzo la bei pia kwenye bidhaa zetu zingine. Hapa nikimaanisha washing machine, fridge, majiko na vitu vingine vingi. Kwa hiyo naomba nitoe kama dakika mbili tatu mwenzangu Robert aweze kuzungumzia upatikanaji wa hizi bidhaa kwa upande wa mikoa na maeneo ya nje ya Dar es Salaam. Karibu Robert.
Nashukuru sana. Kama wenzangu walivyotangulia kusema, leo ni mwendelezo wa habari njema pekee. Sasa ningependa kuwafahamisha pia kuwa tumefika mikoani. Mikoa yote tulikuwa tunapatikana kabla, lakini sasa hizi tumeweza kupeleka wawakilishi wa kwenye kila kanda, kwenye kila mikoa ambayo haya tu sasa tunaweza kufika. Sasa ningependa pia kuwataja baadhi ya mawakala ambao tunafanya nao kazi, ambao wao wote wana vifaa vyetu, na hii ofa mpya itapatikana, wateja wetu wataweza kufika kwenye maduka yao na kupata hii ofa yetu ya 410,000 kwa kupata TV janja, kingamuzi na kifurushi cha Azam cha shilingi 25,000. Baadhi ya mawakala tunaofanya nao kwenye hizi kanda zetu ni kama Dominic Swai ambaye yeye anapatikana kanda ya Mwanza, lakini kwa Dar es Salaam tunafanya na kina Aziz Stein, tunafanya na FNA, lakini pia tunafanya na kina Abdu Mangi na wengine kadha wa kadha. Lakini pia tumefika kanda nyingine zote kama Mbeya, pia tunapatikana kwa wakala wetu mkubwa Mtawa, lakini pia kwa Arusha tunapatikana kwa Chua Electronics, tunapatikana kwa Benson, lakini pia kanda ya kati tunapatikana kwa mawakala wetu wengine wengi ambao pia wana hii huduma yetu. Kwa mimi ningependa kuwafahamisha wateja, kwa yoyote saizi ambaye yupo mkoani, yeye asihofie, hii ofa itamfikia mpaka mahali alipo na ataipata kwa urahisi sana. Kwa nawakaribisha sana, sisi tuna vifaa vizuri sana, wakaribie kununua bidhaa za Haier.
Okay. So, swali zuri sana Upendo. Kwanza swali la kwanza kuhusu mwitikio. Mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana. Mwanzo wakati tulipozindua hii huduma mwaka jana, mwitikio ulikuwa mkubwa kiasi ya kwamba tulishindwa kufikia maeneo mengi kwa sababu hatukutarajia kwamba watu wengi kiasi kile wangependa kupata hii huduma. Kwa hivyo safari hii tumejipanga zaidi, na ndio maana tumeweza kama alivyozungumza mwenzangu Robert kuweza kufikia maeneo mengi zaidi ili watu wengi zaidi waweze kupata. Lakini mwisho wa siku sisi tunahudumia Watanzania. Kwa hiyo kitu cha kwanza sisi ni Tanzania wanahitaji kitu gani? Kwa Watanzania watakaposema kwamba wataendelea kuhitaji, sisi hatuna budi ili zaidi ya kuweza kuitikia tu huo wito wao na kuweza kuendeleza hii huduma. Kwa tutaweza kuendelea kadri ya mahitaji ya soko.